Indaba mtini wena madiba. Oh, mizimu ya makumbusho, mizimu ya Mlimani City, mizimu ya Mwenge. Msikieni mjukuu wenu. Mjukuu. Oh, karibu mjukuu.
Nani tu. Ndugu yangu, mimi kilichonileta hapa labda ni kitu kimoja ama swala moja. Kwanza naomba nisamee nimeingia ofisini kwako ghafla.
Hamna shida mjukuu.
Sawa. Mimi sijaingia kuja kushindana na wewe.
Hauwezi.
Eh?
Hauwezi.
Aha, mbwembwe. Mimi ni mweupe, sina kitu, sina upako, sina, yani ni janja janja kwa lugha nyingine.
Yani luka luka.
Ruka ruka. Natafuta, yani tia mchuzi ndio mimi.
Ah, pangu pakavu. Sawa, sawa.
Sina andiko ninalolijua, sina upako ambao nilionao.
Mjukuu wangu.
Nilichokuja hapa mimi ni mtafutaji. Yani nini?
Yaani mkono uingie wapi?
Mimi ni mtafutaji. Kwa hiyo ninachokiomba ndugu yangu unisaidie, mimi nimefungua naweza kusema ofisi. Maana nisite sehemu ya kondoo kuja ofisi. Nimefungua ofisi yangu kwa ajili ya ujukuu wa chanao, mimi na tuko sawa.
Mjukuu wangu.
Nimefungua ofisi. Kwa hiyo mimi ninachoomba, una mwezi wa pili sasa watu hawafiki.
Awafiki.
Wakizidi watatu Jumapili ijayo najikuta niko peke yangu.
Indaba mtini na madiba. Oh, umepigwa zongo.
Umeelewa? Eh?
Linaitwa kimavi.
Nilijua ndio maana nikaja kwako. Mimi nilijua hapa kuna mchezo ndakuwa nachezewa.
Hilo Tanga tunaliita kimavi na nitakiondoa.
Na neno kali hilo kwa Tanga.
Ndio hicho uliwekewa.
Aha.
Mimi nitaliondoa. Mizimu ya baba sita ikusaidie. Majani mapana ikusaidie.
Haya majani mapana.
Ikusaidie.
Sawa, ndio hivyo.
Mizimu ya tangamano ikusaidie.
Aha.
Sawa mjukuu wangu.
Sawa.
Elezea eneo lako. Mimi nitatuma huu mzimu. Lile eneo ukalizunguke.
Yaani tunataka lile eneo lote tuliteke.
Baada ya hapo watu watajaa kama wapumbavu.
Yaani lile eneo niliteke, niliteke lile eneo lote Aha.
Sio tu. Ni wewe, ni wewe. Tumia umoja. Maana sadaka utakula peke yako.
Lile eneo lote niliteke niwe mwenyewe.
Sawa. Sawa.
Pale wakisikia tu Obama House of Power, Mungu wangu, watu wachanganyikiwe.
Wanasema punguza mdomo, elezea ni eneo gani ili nikusaidie.
Aha. Yaani nimezidisha nani mdomo.
Ulimi umekuwa mwingi.
Bwana nisamee. Mimi eneo langu liko Kawe. Kwa hiyo pale Kawe nataka Kawe nzima ile. Wakisikia Obama House of Power, jamani watu wachanganyikiwe.
Sasa yani, hebu tulia, acha kuchanganya watu.
Daradara zija
Eneo lako liko wapi?
Nimesema eneo langu liko Kawe jipya, nimepata kaeneo kwa pembeni hapa.
Haya. Ashum umeita watu Kawe. Kuna wewe, kuna Mwamposa. Wewe ungeenda wapi?
Wait a minute.
Kuna wewe, kuna Mwamposa.
Mimi ningeenda kwa Mwamposa. Mimi sina kitu, mimi mwenyewe ningeenda kuombewa kwa Mwamposa.
Ndio hivyo sasa, wewe ujinga unaofanya, unanipatia kazi. Yaani kumchomoa mtu kwa Mwampo afu aje kwako. Kiukweli mimi kazi mimi siwezi. Sijui yule bwana anasaidiwa na nini. Yaani wewe ungekuwa wewe ungeenda wapi?
Kwa Mwamposa.
Haya, sasa hebu tazama. Uone hadi dawa zangu naenda kuzitupa tu bure.
Aha.
Wewe tafuta eneo lingine, mbona maeneo yapo mengi sana.
Ah.
Sawa.
Yaani kwa hiyo pale, yani mimi nimevamia kambi.
Haya, wewe mwenyewe unaoneje? Ile yani ni meli ya Kigiriki, umeingia.
Yaani
Muda wote atakutosa baharini. Hamna mtu akuja kwako. Ndio maana nataka nishangae kwa nini watu wasije kwako na unaongea neno la maana. Kawe.
Kawe.
Kawe kwa Mwamposa.
Aha. Kwa mtumishi wa Mungu yule.
Kawe sio Konde Gang pale.
Yaani sio kwa wajanja wajanja kama sisi.
Sio kwamba ni for everybody.
Aha. Okay.
Sawa.
Sawa.
Wewe kafanya kazi zingine. Ba misikaki inalipa, jaribu misikaki. Hivyo unajua dai watu wanatafuna sana misikaki.
Aha.
Ingia kwenye misikaki. Sasa mjukuu wangu. Wewe hapa tu hapo utakachoacha ni hela kilinge ndogo tu. Sawa, hapo utaniachia mbuzi.
Sasa nisikilize. Mbuzi, yani Jumapili iliyopita nilijiongoza ibada mwenyewe. Sasa hiyo sadaka hapo ya kuachia mbuzi mimi naitoa wapi?
Hapo una. Sawa.